Several people were left with scars. Tens of cows with their tails chopped off, with scars from panga and spear cuts. The aftermath of a recent attack at Ramisi village that made the Coast Regional Coordinator Nelson Marwa to call this meeting. There have been rumors of retaliatory attacks by the two groups, pastoralists and farmers within Mpeketoni sub-county, who have been at loggerheads. It is alleged that pastoralists drove their cows into a maize plantation, leading to a confrontation.
Hii malipo yetu tunataka kwa chief wa area, si acting chief, chief mwenyewe, na hawa kikundi ni yake. Mbele yao sijui tarehe ngapi na katakata wawili na kaenda station police ya Mpeketoni, hakukamata mpaka sahihi watu mbona katakata unafanya kazi yao na lima shamba yake. Sasa sisi hakuna haki hapa kama sisi mfugaji, nisemekana nyinyi wa Somali, sisi wanazaliwa hapa Tana River.
Wafugaji wanataka kulisha kwa mashamba yetu, na ukijaribu kumwambia hapa ni kwa shamba yangu, yeye anakwambia ng'ombe haijakula nini mimea yako, na unaona kabisa mimea ni wazi kwamba imeliwa, alafu yeye anakwambia bado mimi ng'ombe haijakula mimea yako. Ukijaribu kumwambia utoe ng'ombe, yeye anafanya kama anatoka, alafu anarudi baadaye.
Coast Regional Commander Nelson Marwa has warned those behind the attacks and has given a 3-day ultimatum to the area OCPD to arrest the perpetrators.
Na mpaka sasa tunashangaa ng'ombe zile zilikatwa ndizo zile 42, mifugo tu mingi, si michache. Kisha mifugo ikaingia shamba ikafyeka chakula chote. 2 weeks down the line hakuna suspect ameshikwa. Hiyo ni kazi gani inafanywa? Na tunajidanganya kwa mabaraza, oh, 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 tunafanya kazi. Kazi gani inafanywa hiyo?
Marwa called on elders from both communities to volunteer information and whereabouts of the attackers and has called on the communities in the area to coexist in peace and harmony. A few miles away, Mombasa County has partnered with private security firms in the war against insecurity. New gadgets have been introduced to scan all motor vehicles using the Likoni Ferry Channel.
Well, let us all give all our support to the security firms by giving them maximum cooperation in terms of what they are supposed to do, body search and motor vehicle checks. You can never be in hurry when it comes to assuring you and assuring others of their security.
Maalim says each vessel will have on board two armed police officers and sniffer dogs have been deployed at the channel to beef up security after Mombasa was recently listed as a key target for terrorist attacks. Mercy Juma Okande, NTV.